CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Makamo wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amesema upo uwezekano mkubwa kwa vijana wengi Zanzibar kupata ajira za staha, kuwa na ujira mkubwa iwapo watawezeshwa kutumia utaalamu na vifaa vya kisasa. Othman ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha ACT Wazalendo akiwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja alipotembea na kuwasalimia wananchi wa kijiji cha Tazari wilaya ya Kaskazini A katika barza za chama, amesema rasilimali za ardhi, bahari na nyinginezo zilizopo pamoja na kuwezeshwa vijana kunaweza kuwa ni mchango mkubwa wa ajira katika kukidhi mahitaji makubwa ya bidhaa za mahoteli ambazo asilimia zaidi ya 85 ya mahitaji yao huagizwa kutoka nje ya Zanzibar.
Kwa Zanzibar hii si ya kuwa kuna kijana hana ajira, huo ndio ukweli, au kama wangekuwepo ni wachache sana. Kwa nini nazungumza hiyo? Nazungumza hiyo kwa sababu kwanza, ukiangalia Zanzibar leo tuna mahoteli zaidi ya 700 800. Haya mahoteli kwanza wanataka vitu mbalimbali vya kutumia, wanataka vitanda, wanataka viti, wanataka vioo, sijui vya vitu vya kila aina wanahitajia hawa. Hawa tujiulize leo vitu hivi wanatoa wapi? Mimi ukiniuliza kwamba hivi peke yake ni ajira kubwa sana kwa vijana wetu. Hawa leo wanapika vyakula mbalimbali. Mahoteli si aghalabu kupikwa mhogo, au sio? Mara nyingi ni mboga mboga, sijui na vitu gani, kuku, kunatumika mayai, au sio? Juisi, si ndio zinakomiwa kwa wingi. Sasa haya yote wanayoyatumia kwa kula, asilimia 90 ni mambo ambayo sisi tuna uwezo wa kuyazalisha, lakini wana na mambo huduma nyingine mbalimbali. Hoteli mengi haya na bustani, na wanatumia gharama kubwa katika kuyatunza. Nikiwaambia kwamba katika jambo moja kwa nchi za wenzetu lililokuwa ni mali kubwa kwa hizi bustani ni unga wa makumbi. Huu unga wa makumbi ndio unaotiwa kwenye bustani. Kwa nini? Ukitia kwenye bustani, kwanza ni mbolea, lakini pili unapunguza zaidi ya asilimia 50 ya matumizi ya maji. Lakini tulichokosa ni nini? Ni kumwezesha leo kijana kama ni kuvua, akavua na akaweza kufanya hifadhi mpaka akamfikisha samaki kwa kiwango kinachotakiwa.
Baadhi ya wananchi walilalamika mbele ya makamo kuwa wamekuwa na tatizo kubwa la kudhulumiwa ardhi zao kwa kisingizio cha uwekezaji.
Dhulma inakuwa kubwa siku hadi siku ya maardhi yetu tunavyodhulumiwa. Kuna soko letu la Deburi ambalo ile soko ambalo tulikuja pimiwa ni watu wa upimaji wakatupimia rasmi na wakaidhinisha kwamba eneo hili watumiwa na kijiji na watu wa shehia Fukuchani kwa ajili ya kufanya diko la kuuzia samaki wao na kuweka vyombo vyao. Lakini kuna watu wachache ambao walishirikiana na sheha na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wakaliuza eneo hilo, lishauzwa na hivi sasa lishakuwa mikononi mwa mwekezaji, ambao eneo hilo lilikuwa tushaliimarisha, tushajenga msikiti, tushajenga banda la soko, lakini kwa kusikitisha walikuja wavamizi watu wa vikosi wakalivunja banda hilo kwa amri ya serikali ya wilaya na ya mkoa na kijiji.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.